Tumeona pia ukitoa kazi mbalimbali hasasa za uimbaji. Tumeona pia ukirekodi nyimbo zako binafsi, hata sisi tuliwahi kupata ile albamu yako ulirekodi, kulikuwa na ma trumpet sana ile. Ilikuwaje ukaamua kufanya hiyo kazi na pia ule ubunifu wa kuweka vile vifaa vya aina ile?
Kwa kweli naweza kusema ile kazi ilikuwa ni Mungu tu. Kesha la mwaka mpya kuamkia 2017 nilikutana na ndugu mmoja, kwa kweli napenda nimshukuru sana. Yeye kumbe alikuwa ananifahamu muda mrefu na akinifuatilia muziki wangu.
Mm.
Kwa hiyo siku ile baada ya misa ile ya usiku alinifuata. Akaniambia, bwana, naona una kitu kikubwa sana ndani yako, ningependa tufanye kazi.
Mm.
Nikamuuliza lini, akaniambia wakati wowote, hata kesho tutaweza tukaonana. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2017 nikakutana na huyu ndugu anaitwa Bwana David Lwegoshora.
Mm. Mm. Mm.
Ndiye kwa kweli alinisupport katika ile kazi. Kwa kweli namshukuru sana, japo kwa changamoto, kuna changamoto zilizotokea upande wangu mimi hasa, hatukuweza kuiendeleza ile kazi, lakini tulikutana hivyo basi, akanichukua tukaenda studio tukafanya sampling ya wimbo mmoja. Producer akakubali kwamba huyu jamaa ana kiwango.
Mm.
Kwa hiyo akaniuliza tunaanza lini? Nikamwambia hata sasa tuweze tukaanza. Kwa hiyo tulianza hivyo.
Mm.
Na baada ya kumaliza recording, yeye ndiye aliyesuggest kwamba tusifanye katika namna ambayo wanamuziki wengi wamefanya.
Mm.
Nafahamu watu wengi wamefanya, kwaya nyingi zimefanya, hata waimbaji mmoja mmoja. Kwa hiyo basi baada ya kukaa na kujadiliana mimi, kwa sababu pia ni mtu wa sanaa, nikamwambia basi tutatembea katika boti moja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaweka ubunifu, tukatafuta nyimbo za zamani ambazo watu wengi wameshazisahau, tukaziweka katika mfumo ambao ni wa kuchangamka, kuziwekea tempo. Kuna nyimbo nyingi ambazo sipendi kuzitaja, lakini nyimbo nyingi, lakini kwenye vitabu au watu walivyozifanya wameenda kama vile nyimbo za msiba, lakini sisi tukazipa uhai.
Mm.